Hofu imetanda, mapereshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya kupanga, sina chochote, na kura kwangu mpaka nikaibe mama.
Oh, karibu.
Asante.
Unaponaje?
Ni pazuri.
Kweli.
Kweli.
Okay, kwanza leo ndo kwako hapo.
Ah, asante, nimefurahi sana.
Okay, basi tuondoke ndani.
Oh la la la, mama hey.
Mpenzi wangu, unaonaje mandhari hapa tangu kufika?
Kiukweli nimefurahi sana. Ni pazuri kikweli. Ni sehemu tulivu, inaonekana haina hata mambo mengi kikweli. Lakini kuna swali nataka nikuulize.
Okay, niulize.
Hivi yule mwenzangu alifanya nini mpaka ukamfukuza? Maana sije nikayabananga.
Yule mwanamke alikuwa hajatulia. Afu kuna mambo mengi. Kwa alinichanganya mimi na rafiki yangu, so kuna bwana nimtimue tu.
Basi sawa, usijali. Na kweli nitatulia, nitakuwa msikivu kwako. Pia nitakunyenyekea. Utafurahi sana kuishi na mimi.
Okay, sawa, ila kumefurahi kusikia hivyo. Alafu najivunia kwa na wewe pia.
Hata mimi pia najivunia kuwa na wewe.
Sijakosea kuchagua.
Hata mimi pia na imani sijakosea kuchagua.
Okay, fine.
Eti gari rangu mietorori, panda tukatembee.
Wewe, tulia, tulia, njoo, njoo. Njoo mshamba. Ah? Ukuniona hivyo unataka kukimbia, si ndio? Wewe unataka kupepa shambawa, si ndio? Unapepa shambawa, si ndio? Kimbia. Umekuwa uongo unajua kimbia, si ndio? Kinege yani unajua wewe umeniona tunajifanya tunajua kimbia kimbia, wewe kimbia sasa. Kimbia. Kimbia usinitolee macho. Ah, kimbia. Wewe chizi, si ndio? Unajitoa ufahamu, si ndio? Bi mkubwa wangu unamdharau. Bimdasha nakuelekeza vitu wewe uelewi, umekuwa uongo. Oa, nimekuja hapa kwa majambo haya mawili tu, nataka unielekeze. Sitaki pigo za kipompompo kama umenisahau, nitakuharibu sasa hivi. Nitakuumiza. Sijali mdogo wangu, sijali nani. Nataka kujua hapa unafanya nini na upo kwa nani?
Hapa ni kwangu na kwa mpenzi wangu.
Nini wewe? Unajibu vipi? Sijakusikia. Nini? Kwa nani?
Ndio hivyo hivyo kama ulivyosikia.
Umekuwa sasa, si ndio? Wewe umekuwa, si ndio? Wewe chenjeo siku hizi eh? Wewe kinanda, kigitaa uongo kila mtu anakupiga piga, si ndio? Unanichukuliaje kwanza? Ushasahau, si ndio?
Mimi nilivyokuja hapa mama anajua, na siku nilikuwa nakuja huku aliniona.
We, kwa mpenzi wako hapo unanijibu shit. Juu. Sogea. Shamba. Yaani unanijibu mimi chizi. Inuka, inuka. Sogea. Sogea hapa. Sogea hapa. Nielekeze. Unataka uchizi, si ndio? Wewe umekuwa. Sijakubadilikia sura wewe. Umejisahau, si ndio?
Nakukumbuka vizuri kaka.
Anikumbuka. Changanya. Sitaki chochote. Geuza, geuza, nyosha.
Siendi nyumbani.
Eh? Una mdomo, unajitoa akili, si ndio?
Kaka, mimi siendi popote hapa nyumbani kwangu.
Hey.
We ni nani? Na kwa nini unamchukua mke wangu ataka kuondoka naye?
Nini wewe? Unasemaje wewe?
Ina maana hujanisikia ama?
Nani? Mkeo. Aha. Wewe mshamba, kumbe ndo unamharibu dada yangu, si ndio? Aelewi, asikii, mbubu, nyumbani hajatulia, kwa Bimdasa hataki kumsikiliza. Wewe, nani wewe? Unamhitaji? Kinega nilikuwa nakutafuta, kumbe ndo wewe chula, wewe chula, wewe. Ubaba senge. Wewe, nisikize vizuri. Mahali ulipeleka kwa nani? Kwa bi mkubwa wangu mimi au kwangu? Oh, umeoa lini? Umeoa lini mshamba?
Kaka.
Tulia, zima ngoma. Oh, kisoda, tulia.
Hebu nisikize mwamu, yanaongeleka haya.
Nani mume wako? Wewe, sogea hapa, sogea, tulia. Tulia. Wewe. Inakuwa vipi hapa nataka unielekeze? Si ndio?
Kaka. Lakini mimi hapo nina mimba yake.
Una nini? Ya mimba. Yaani sio kukaa na wewe tu bila Ile bila taarifa yote kwa Bimdashi, kwa Bimkubwa. Oa wewe, kakutia na mimba. Oa wewe mshamba, umemtia mimba sisteri wangu. Umemtia nini huyo? Mimba. Hii. Wangu mimba. Unamtia mimba, si ndio? Aishi mpaka aishi. Wewe kakutia mimba. Oa nyinyi. Kesi inaendelea. Oa hii haijaisha. Wewe shambani kabla sijarudi nikirudi hapa. Oa kichwa cha ushamba naweka kwenye pochi natembea nacho kama walete. Aishi mpaka ishe. Oa aishi mpaka ishe. Oa bi mkubwa. Bimdashi. Oa mamake mimi. Mamake mimi. Da.
Nitakufungia mlango.
Mazalau kishenzi yani mazalau yani.
Hofu imetanda, mapereshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya kupaa.
Oa bi mkubwa, ukata mazalau ujue bimdashi ujue. Hapo mazalau anaweta, hata mazalau mpaka kwangu. Oa mimi nimefika kule nimeenda kutafuta nimesanua sanua mpaka nimepajua kwao.
Kwani kuna nini? Unakuja kunielewesha, kuja kunipigia kelele?
Bi mkubwa mimi nimekuja kuelewesha ujue. Mimi mazalau si maandishi ujue sisteri wangu afu analetea pigo kama zile pale fanya kashakula mapi ujue.
Ehe.
Nimemkuta pale ujue nimemuelekeza ujue. Nimemuelekeza, nimempanga.
Sikia, unavyoongea na mimi uwe na adabu zako. Maswala ya kuchizi ufanyaje? Nielezee kimekukuta nini?
Yaani vipi bi mkubwa? Yaani mimi nakuelewa, sio kama sikuelewi. Yaani mimi ndo napoongea bi mkubwa mimi nizoee tu mwanao. Umeelewa si? Yule mtoto alifanya kala mapi ujue. Kama kashakula mapi mimi sishapinda mimi sielewi. Yaani yule mtoto kaniletea mapigo sio ujue. Alafu imekuwa vipi ujue? Mimi sijaelewa ujue kwanza. Mimi nataka kujua. Mahali umechukua wewe, mahali nimechukua mimi. Mimi sielewi ujue, ananiambia eti yeye kaolewa, oh sijui kama wewe, mimi ndo masikombiso sielewi. 0 0 na nyosha lula, mimi sijavurugwa.
Ni sawa. Hebu tulia unieleze. Lula, Skombiso, sio nini? Mtaelewa nini zilo? Mimi sijachukua mahali na hata alivyoondoka pajaniaga na lile jamaa sitaki hata kuliona. Na wewe dada yako nilimkataza hapa kuondoka.
Ehe, hapo hapo bi mkubwa. Wewe ulimkataza, si ndio? Ulimkataza. Na wewe mpendo yule kijana. Oya imeisha. Hiyo imeisha. Kizazi bi mkubwa imeisha. Oya mama yake mimi, humu tu.
We.
Nini?
Hizi bango unazozifanya hapa ungezifanya kule ningekupigia makofi mwanangu. Ila unafanya bange mahali sipo. Mimi nimekwambia kachezeshe kule. Inabidi mimi naanza ushirikiano sasa kuja hapa nifokea kivipi?
Mimi kutoka juzi sio kesi. Nimeshazoea kesi. Yule kesi. Sawa, yule mtoto mdogo tu. Mishakula mapi kitambo hapo ishavurugwa masikombiso sielewi. Kamchukua siseli yangu anamfungia hapo bi mkubwa wangu unapata shida hapa umetulia yani uko peke yako. Wewe mjumba ukae peke yako. Eh? Umekuwa nani wewe? Wewe una mtoto, mtoto si yule pale wa kike. Alafu kaondoka bila idhini yote, hajaolewa na mtu wote. Yule mshamba tu, yule kolo tu. Yule mimi namweza kwa vyovyote. Yaani vyovyote vile mimi sielewi.
Wewe ni mwanaume wa kipekee sana. Sijawahi kupata raha kama unazopata kwako. Kiukweli. Yaani kila unachotaka nitakupa. Na nakuahidi sitocheza mbali na wewe. Kiukweli wewe ni mwanaume mzuri sana. Na katika hii dunia sijawahi kuona mwanaume kama wewe. Siku nilizoishi hapa nimepata raha zote zinazostahili kupata mtoto wa kike. Na useme chochote unachokihitaji nitakupatia.
Kweli.
Kweli, kwani kuongopea?
Okay, so mwenyewe nimeenjoy pia.
Basi miisha mwanangu, ila usiende hivyo. Usiende kama wewe ndo mbabe hapa mtaani. Nenda kistaarabu. Sawa, ukienda kistaarabu akizingua ndo mzingue. Nenda kwanza kajue yule kijana anaishi gani, mbona mng'ang'ania mtoto wa mtu? Mke anamfanya kama kamzaa yeye. Wewe umetoka gerezani juzi tu hapa. Una hata mwezi, unataka kurudi kule kule? Mbona kunitia mawazo?
Eh? Oa bi mkubwa hiyo I like hiyo. Yaani ududu. Yaani iko vipi ujue bimdashi sikiliza. Oya, kama kuzoea jela ameshazoea naenda jela na udi jela, naenda jela na udi jela, naenda jela na udi jela. Tuliza pressure, tuliza moyo, tuliza nganga. Oya mimi ndo 000. Eke wananiita masikombiso, shakula mavi.
Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Mimi namfuata.
We mibange, dada yako malaya, kaenda kulivamia sijui limetoka wapi?
Nimechoka jamani. Sikia, mimi pale sijala chochote.
Kwa hiyo bi mkubwa unashauri vipi?
Yule kijana simjui. Huyo dada yako amefanya kuondoka tu hapa. Wewe unataka kumaliza kamaliza, lakini kumaliza kwako usimalize ukanitia mimi hatiani. Wewe umezoea segelea, mimi sijapazoea kokote. Naomba niache niwe huru. Tena nimekutuma kistaarabu na uende kistaarabu. Sasa basi usikombiso, si ubange, si umavi wewe. Naomba utulie mwanangu. Haya sio maisha.
Mimi sielewi ujue, mimi naona mimi sielewi tena unanichanganya bi mkubwa.
Na bora usiolewe, naomba uende nyumbani kwako ukapumzike.
Wewe unataka nikusaidie. Wewe unataka mimi nikusaidie nini kwanza? Mimi nielewe kwanza, nikuelewe vipi kwanza?
Hapo sawa. Sasa unaona tunaenda sawa. Mimi ninachokuomba mwanangu, nenda kamuite yule kijana. Sawa, aje hapa tuongee naye. Ana nia ya kuoa au ana nia ya kuchezea? Mpaka sasa hivi anachezea uji.
Imeisha bimdashi. Ila kinachoniuzi kitu hiki kimoja, mwanao mjamzito ujue. Nini?
Hofu imetanda, mapereshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya kupaa.
Bi mkubwa tulia, sije kadondoka. Tulia bimdashi, we mama yangu ujue. Nakupenda afu napenda nikuone ukiwa mzima, ukiwa safi. Sawa? Yule sisteri ndakuletea majanga upeperuke peperuke udondoke ujue nikukose bimdashi. Wewe ndo mama yangu mimi. Mimi madharau si maandishi. Yule mtoto kama kala mavi, mimi nishakula mavi kitambo alafu sielewi ujue bimdashi. Sikiliza bi mkubwa, imeisha niachie mimi.
Sawa.
Kapumzike, kapumzike. Mimi namaliza mimi hili. Yaani hili nacheza mimi. Eh? Mtoto aleta madharau huyo. Eh? Huyo anijui kama mimi siku cha vurugu mimi sielewi. Oi, huyu mtoto anajifanya chizi eti tio, kachukua yani kachukua jiko kiwepesi tukachukua tukaweka tio hapo mchizi eti masikombisa unaona eti sisteri eti kachukuliwa kaekwa ndani. We! Oi bi mkubwa. Yaani iwe siwe.
Nenda bwana.
Eh? Kuba babake. Eh?
Kuna siku mbili tuna furaha sana. Alafu najiuliza, je, zile raha zote zilizokuwa unanipa tule wapi?
Si unajua nimelisi kutoka kwa bibi.
Oh, mambo ya kuoa, si ndio hivyo? Okay, ila mnaambia kuwa nikwambie kitu ambacho nakipenda. Kwa umri niliofikia sasa hivi natamani niitwe baba. Kwa uko tayari kunipatia mtoto?
Mtoto.
Yeah.
Usijali mume wangu. Kuhusu swala la mtoto utapata tu. Nitakupatia mtoto tena mzuri na tutacheza naye. Usiweze kuhusu mtoto.
Kweli. Okay, fine. Ile majina utaniachia mimi. Yeah.
Kama akiwa mtoto wa kiume basi ni kazi yako, lakini akiwa wa kike hiyo ni kazi yangu tena, hata sio ya kwako.
Okay, nimefurahi kusikia hivyo. Ila zingatia nachokwambia. Na nyumba hii kwa sasa ni ya kwako.
Sawa, lakini kiukweli nakupenda sana.
Kweli.
Kweli.
Hata mimi pia nakupenda pia. Alafu najivunia kuwa nawe kwa sababu.
Mama, karibu.
Sijaifuata hiyo mimi. Huyo mwendazimu mwenzio yupo?
Mwandazimu mwenzangu.
Wewe mwendazimu huyo unailala naye yupo?
Mbona mimi ndani sikai na mwandazimu?
Yupo unaishi naye? Basi unaishi na mimi.
Huyu ametoka ameelekea kusuka.
Yeye anajifanya mpole, mstaarabu. Kaza kubebesha mtoto mimba.
Mimba.
Naomba uniangalie vizuri sana. Umecheza kwa muda mwingi na mwanangu. Kila nikikukataza naona unajifanya kidume kwa watoto wa watu. Sasa jiji hili ni la kwetu. Ile mimba ulombebesha hatokaa naye tumboni, itabaki kwako.
Mbona mama mimi sielewi swala la mimba?
Wewe mtoto wewe. Tena ninavyoongea unyamaze kimya kama bubu. Mpuzi wewe. Sasa nakwambia hivi, mchukue mpuzi mwenzio, mshike mkono, muje kule. Msinione kwa pressure, kwa miemko yenu hiyo. Wewe kuoe. Kwa nguvu gani ulizokuwa nazo?
Kione kwanza. Kila simama kwa sababu ya nini mtoto wa mwenzie. Kiao.
Lakini mama.
Wewe.
HOFU imetanda, mapereshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya kupaa.
Shu.
Wewe Magoa, wewe nimekuambiaje kuhusu mimi? Sitaki unifuatilie. Mimi kwa sasa hivi nishakuwa mke wa mtu, na yule mwanaume ninampenda. Nadhani unanielewa sana. Kwa hiyo futa namba zangu, na sina muda kabisa wa kupoteza tena na wewe. Naomba uniache na sitaki unifuatilie.
Shu, unajua mimi nimetoka mbali kiasi gani na kufuata wewe, na unajua jinsi gani nakupenda, alafu wewe unaniambia maneno kama hayo. Kweli Shu?
Nilikupa nafasi moja ya kipekee ukaichezea vibaya. Nadhani unalielewa hilo. Kwa taarifa yako, sina muda na wewe na sina muda wa kupoteza kwako, na ukinifuatilia nitachokufanya usije ukasahau. Weka hilo akilini mwako. Sina muda wa kupoteza kwako. Upo? Hebu achana na mimi.
Siwezi kukubali hata siku moja. Sije kumfuatilia mwanamke mimi nikashindwa.
Oh la la la, mama hey. Oh. Eti upepo mwanana unavuma, nipo na we kwenye bustani yangu, mimi nakupenda sana, ndiyo maana sina che mwenyewe, ndo furaha yangu. HOFU imetanda, mapedeshe wa kijana magari.